Swali. Waman kana min ahli siyam, yule ambaye kwamba atakuwa miongoni mwa wale watu wale wenye kufunga, tena funga ya kisawasawa, watu wenye kuchunga saum, kuiheshimu ya kwamba mimi nimefunga, anatekeleza ibadat. Huyu mja takbira anapiga, kila kitu anafanya, anahudhuria durusi, anajikinga. Badala ya kukaa barabarani, afadhali ufanye itikafu msikitini, ikhwata fillah. Sasa yule aliyefunga kisawasawa na funga yake kukubaliwa, atakwenda kuitwa katika mlango wa watu wa saumu, kwa jina special unaitwa Ar-Rayyan. Huu ni mlango special ya wale waliofunga. Haya, wale waliofunga kwa ajili ya Allah, ingieni hapa. Lakini kuna wengine ndugu zangu wamefunga kwa sababu wameambiwa usiwofunga wewe undaliani tabajitwa iva, usiwofunga undaliani. Mwingine hafungi kwa sababu anaambiwa huyu mdogo wako amefunga, wewe una nini wewe? Yeye anasukumwa, ashtuka kidogo tu akalia kare, achiwa nafasi tu akafunga kare. Kwa hiyo tufunge kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuna faida kubwa, faida ya siha yetu, afya zetu zinabadilika baada ya Ramadhani, maradhi yale ya tumbo, maradhi mbalimbali, kama tutafunga kisawasawa bila kufanya israfu katika futari na daku. Ndugu zangu, tunafanya israfu futari zetu na daku zetu. Mtu yuwala mpaka hajiwezi, yani hawezi kusimama, hawezi hata kutikisika, vyombo vitolewe pale, yeye hawezi kumuvu, hawezi hata kuukavara, vyombo viguswe, yeye mwenye achibana fuarunuka baadaye. Hiyo ni futari. Huyo utakuniambia huyo mja atakuja ishai kweli hapa magharibi? Hapo utapata msikiti mpaka kule mwisho. Ishai ni safu moja. Ni wale waliojitahidi na kujichunga na kuishi kisheria ya kwamba na ya chichache nchi huu yenda kwenza nini. Kuna ibada bado zifanywe na ni sisi Waislamu. Wakati wa daku usiulize, mtu akapiga daku mpaka ngoma zimene na kati ya bara. Hayo ndio mafundisho hayo. Kwa hiyo waman kana min ahli sadaqa, na yule mja ambaye kwamba atakuwa ni mja wa sadaka. Kuna watu wanatoa sadaka, tena sadaka zile kuzitoa kwa siri, ikhwata fillah, hivyo ndivyo inavyotakikana. Fala tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, basi msiharibu sadaka zetu kwa maudhi. Kuna sadaka zingine zina maudhi ndani, zinaharibika. Sadaka ambayo kwamba unatoa kila mmoja ajue, wamuona yuno akalavya zako hiyo sadaka gani hiyo? Mwenzako amevaa shati mbona shati la mbona kabisa garabara hiyo, ili ujulikane kwamba wewe ndio ulimpatia. Qala Abu Bakri, Abu Bakari aliposikia haya maneno akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna watu wataitwa, watu wa sadaka waingie, watu wafunga waingie, watu wa swala waingie, kundi la jihadi liingie. Anasema fahal yuda ahadu min tilka abwabi kulliha, je, kunaye mja ambaye kwamba ataitwa katika milango yote? Sisi tuombe japo huo mlango mmoja, lakini kuna masahaba waliokuwa na fikra ndefu, wanaona ya kwamba je, kunaye mja ambaye kwamba atakuwa anaitwa kila mahali, mlango wa saumu unamwita ya Abu Bakri, mlango wa sadaka unamwita ya Aba Bakri, mlango wa jihad, kila mahali unamuita, bimaana kila shughuli ameitekeleza inavyotakikana.
Kama ni sadaka ametoa, kama ni kuinusuru dini ameinusuru, saumu zake zilikuwa za kisawasawa, funga zake zilikuwa za kisawasawa. Kwa hiyo milango ya pepo inampigania, inamuita, kila mlango unamuita. Abubakar anauliza, je, kuna mja siku hiyo ataitwa katika milango hiyo yote? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala naam wa arju an takuna minhum. Mtume anasema ndio, kunao waumini walioipatia mgongo dunia, kunao waumini waliojipinda, kunao waumini waliojinyima, wataitwa katika milango yote, na tunataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala tuwe kati yao. Ndugu zangu, kufaulu sio jambo dogo. Kuacha kila kitu chako, kuacha shahawa ya nafsi yako, kuacha vyakula vyako, kuacha kusengenya, kuacha kuangalia, kupenyeza jicho sehemu chafu. Simu zetu hizi, mitandao imetuharibia somo. Kila mmoja analitambua hili. Ukishika simu lazima ujichunge sana, ama itakupeleka pale usipopataka. Kwa hiyo ndugu zangu, ya kuzungumza ni mengi, na kila nikizungumza najisikia nizungumze, na huu ni wakati wake. Tungezungumza zaidi hapa, lakini nitamaliza hadithi ya, siwezi sema ni ya mwisho, lakini kulingana na wakati. Anasema walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa kwa yule ambaye kwamba nafsi ya Muhammad iko katika mikono yake, la khulufu fami saimi, hakika harufu ya mja aliyefunga, atyabu inda Allahi, inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, min rihi lmiski, kuliko harufu ya mafuta ya miski. Harufu ya mja aliyefunga inampendeza zaidi Mwenyezi Mungu kuliko harufu ya mafuta ya miski. Tunapata fursa gani hapa? Tunapata ibra gani hapa, ikhwata fillah? Huu ndio wakati wa kupatiliza. Ikiwa kumbe harufu zetu za midomo baada ya kufunga, kumbe Allah subhanahu wa ta'ala ndizo anazifurahikia zaidi. Hii ndiyo fursa tuzungumze na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo fursa tuweke matatizo yetu, tumlilie Allah, tumuombe mwisho mwema. Kumbe harufu yetu, ukizungumza na mwenzako anaangalia kando, kumbe Allah anapenda. Basi tumlilie, ya Rabbi nisamehe makosa yangu. Harufu vile vile ambavyo anaifurahikia ndio matakwa yako anayakubalia na akiyapokea, ikhwata fillah. Kwa hiyo ni sisi kufanya juhudi. Lisaim, mja aliyefunga, farhatani, yuko na furaha mbili. Idha aftara fariha bifitri, pindi atakapofuturu ama wakati wa kufuturu, mja yeyote aliyefunga huwa yuko na furaha. Bila shaka hapa kunafahamika. Furaha ya pili, wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmi, pindi wakati wa kuonana na Allah jalla jalalu upatiwe malipo ya saumu ya kwamba ni mazuri, ulifunga vizuri, huyu mja atakwenda kufurahi kwa mara ya pili. Lakini ni wachache ambao kwamba watakwenda kufurahi kwa mara ya pili. Wengi tunafurahi hapa wakati wa kufuturu, na kama hatutachunga sheria tutabakia kufurahi wakati wa kufuturu, kisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hatutakuwa na kitu. Ikhwata fillah, tutakuwa mfano wa ile ndoto ya Sheikh Abubakar bin Salim. Kila mahali wanapenda kuisema. Sheikh Abubakar bin Salim alilala akaota amekufa, kisha akaota amefufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lete kile kitu ulichokishughulikia miaka yote huku ulimwenguni, niletee.
Abubakar bin Salim katika kujipekesheni pekesheni akatoa swala. Zikiangaliwa swala zake, anaambiwa swala zako zote sijakubali hata swala moja, leta chengine. Abubakar bin Salim akitafuta tafuta anatoa saumu, anaambiwa Ramadhani zako zote 50 ulizoishi hakuna Ramadhani hata moja uliyofunga kisawasawa, sijakubali Ramadhani zote. Sheikh Abubakar bin Salim angalia, anatoa sadaka zake. Sadaka ni zile za maudhi, anaambiwa hakuna sadaka hata moja iliyokubaliwa. Mimi nilikuwa msomi mzuri wa Qur'ani, hakuna kisomo chako hata kimoja kilikubaliwa. Hiyo ni ndoto ya Sheikh Abubakar bin Salim. Tuombe iwe itakuwa ndoto kama vile ilivyokuwa kwa Sheikh. Alipoamka alipata ibra kubwa sana ya kwamba kunao uwezekano hizi ibada zetu kama hatutachunga tutakwenda kupata hasara, tutakwenda kupata hasara. Tutapeleka swala zetu za dhuhuri na magharibi na fajiri zimeruka, so, vipindi ni vitano, umeswali viwili. Hizo ndizo swala tutamuonesha Mola wetu kweli? Tumwambie ya Rabbi, hizi ndizo swala miaka 50 nimeswali. Tutakwenda kuyakuta yale yaliyomkuta Sheikh Abubakar bin Salim katika ndoto. Saumu zetu nilifunga kweli, nilijipinda, sikula chakula. Naam, hukula chakula, lakini hukuzingatia masharti ya saumu, hukuzingatia nguzo za saumu. Ulifunga kula peke yake, bali hukufanya lolote la kheri. Kwa hiyo saumu zako sijazikubali. Mwenyezi Mungu atuokoe, atuhifadhi, atujalie mimma yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma sahhil lana min kulli ma nurid wa najjina min kulli ma nakhaf. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ibadallah, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فيا أيها الإخوة أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وأوصي نفسي الضعيف بتقوى الله، فقد فاز المتقون، كما قال تعالى في تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. وقال سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء أربعة الكرام، والخليفة أبي بكر الصديق، وخليفة عمر بن الخطاب، وخليفة عثمان بن عفان، وإمام الفائزين المشارق والمغارب سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية أصحاب رسول الله كلهم أجمعين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب سميع مجيب الدعوات يا غافر الذنوب والخطايا. اللهم انصر جيوش المسلمين في كل مكان، اللهم انصر جيوش المسلمين في كل مكان، اللهم انصر جيوش المسلمين في كل مكان من مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر